Naitwa Mr. Tanzanite. Kuna mambo mawili ambayo napenda tuongee na Watanzania, ikiwa ni pamoja na jambo moja linalohusu Wakenya. Moja kabisa ambalo napenda kuongelea ni swala ambalo lilipita hivi juzi kati likihusisha masuala ya udukuzi yaliyofanyika katika kaunti za baadhi ya taasisi za serikali kama vile polisi na mambo mengine. Kwa kweli kitendo hiki ni kitendo kibaya ambacho kinatakiwa na kinapaswa kulaaniwa na Watanzania wote, kwa sababu hiki kinaonyesha kwamba kuna watu wanaingilia mifumo ile na wanaweza kuhatarisha usalama wa nchi, na kama kunaweza kukatokea athari katika swala zima la usalama wa nchi, ni kwamba Watanzania tutakuwa hatuko salama. Kwa hili tendo ni baya na ninalilaani kwa nguvu zote, mimi kama Mtanzania. Pili, kitu ambacho napenda kuongelea, nadhani hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kukiongelea na kimetokea hapa katikati, kuhusu masuala ya Wakenya. Baadhi ya vijana wa Kenya ambao walishambulia kwa matusi Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mimi watu wameongea sana kuhusu jambo hili na wameeleza vizuri, lakini mimi kuna kitu ambacho nakiona mpaka sasa hivi hakuna mtu amekigusia, na mimi hicho ndo napenda nigusie kwa siku ya leo. Moja, tangia yale matusi yamerushwa katika mitandao mpaka leo hakuna mamlaka iliyotoka aidha ya Kenya ituambie wanashughulikiaje vijana hawa ambao walileta matusi yale, kwa sababu wale watu bado wapo, ni Wakenya wako pale Kenya, na mamlaka za Kenya hazituoneshi ni namna gani ambavyo zinashughulikia swala hilo ambalo linamfedhehesha na kumuonesha kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbuke kwamba huyu ni amiri jeshi mkuu, na sisi kama Watanzania, vijana wa Kitanzania tunaojielewa, lazima tukemee na kulaani hili jambo. Ni jambo la hovyo na ni jambo baya ambalo Wakenya walileta. Wale Wakenya ni ndugu zetu, lakini kwa namna wanavyoendelea na hizi chokochoko, sisi Watanzania ambao hatuwezi kuvumilia jambo la namna hii ambalo linaonyesha kama nchi yetu inadharauliwa, ni hatuwezi kulifumbia macho kuona ni jambo la kawaida. Kwa tunaiomba mamlaka ya Kenya aidha iweze kuwatia hatiani, wakamatwe hao watu waweze kujibu tuhuma zao, kwa sababu wale watu hawakai mbinguni, wako pale pale Kenya. Mimi ndicho naona hawa watu hawajakitendea kazi. Kwa hiyo mimi kama kijana wa Kitanzania lazima hawa watu washughulikiwe na tuone wameshughulikiwa katika mifumo ipi, wapelekwe katika vyombo vya usalama, wajibu tuhuma zao kulingana na namna ambavyo wameweza kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania hamwezi kuelewa hili jambo lina ukubwa namna gani, lakini kama wanaweza kumdharau rais wetu wakamtukana, sisi wengine wa chini tuko katika upande upi? Ha? Hivi mtu anaweza kaja katika familia yako akamtukana baba yako, ninyi watoto mmekaa kimya, mmekaa tu mmetulia, mnaona mko salama. Kwa usalama upi? Kwa hiyo mimi kama Mtanzania napenda mamlaka za Kenya ziweze kuwatia hatiani watu hao ambao wameweza kurusha matusi, wameweza kurusha vitu vya ovyo ovyo kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule ni amiri jeshi mkuu. Hata kama ingekuwa ni Trump rais wa Marekani, hawezi kumtukana Samia, haiwezekani. Hawezi kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Trump tunajua kwamba ni mtu mkubwa katika nchi hii, katika dunia hii, lakini hawezi kumtukana. Sasa inakuwaje muhuni mmoja au wangapi ambao wamejikusanya tu huko wanaweza kumtukana rais wetu, hata kama ana matatizo, hata kama sisi wa Tanzania tuna matatizo? Sio sehemu ya wao kuchukua kuona kwamba wanaweza wakachukua rais wetu wakamtukana, wakamchukulia kama wanavyoweza. Lazima tuone mamlaka ya Kenya imedhamiria kufanya nini juu ya watu hawa ambao wamekosea kwa kipande hicho. Lakini pia kama nitakuwa sijaenda mbali, mimi nadhani hata waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima tuone anashughulikiaje haya mambo kulingana na sheria na miongozo inavyokwenda, kwamba waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashughulikiaje haya masuala Kwa sababu issue ya kumtukana rais sio issue ya kuisha hivi hivi tu kiaina aina. Lazima tujue Watanzania mustakabali hili jambo ukoje, kwa sababu mitandao ni mikubwa na habari hizi zinaenea mahali kote. Kwa hiyo lazima tuone mfumo mzima wa kushughulikia haya masuala ya Wakenya, vijana wa Kenya wachache ambao wamechukua tu wakaona ni jambo rahisi la kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tuone mifumo yote, aidha awe ni waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia hata mamlaka za Kenya, tuone wamechukua jukumu gani kuwawajibisha hao watu.